Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alama Online TV? Natumaini kwamba uko vema, uko vizuri. Karibu sana kwenye Red Cup, mahali ambako tunaangazia kuhusiana na maswala ya maisha, harakati, elimu, sanaa, familia, marafiki na vitu kadha wa kadha ambavyo vinawahusu wale watu maarufu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kitu kizuri ni kwamba Sifari ndiyo mwongozaji kama kawaida wa Red Cup siku ya leo, lakini pia Tenya Brown ndiye mtu ambaye anahusika kwenye graphics na mambo kama hayo hapo, ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa ni vema zaidi. Wewe pia unahusika kwa upande mmoja ama mwingine, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana ambaye unahakikisha kwamba Alama inasogea kila uchao. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja tu, tufuate kwenye mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Ushanifahamu? Karibu sana kwenye Red Cup ambapo tunakwenda kuangazia kuhusiana na mtu maarufu ambaye ameshawahi kukimbiza, kujaza viwanja vingi vikubwa, ngoma zake kusikilizwa na watu wa rika zote, watoto kwa wakubwa, Wakristo kwa wapagani na watu wote ambao wapo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni nani huyu ambaye ana ngoma zaidi ya 100, amefanya ukubwa mkubwa zaidi, ameinspire wengi ambao ni wakubwa kwa hivi sasa, lakini pia amechukua tuzo nyingi sana akiwa na elimu ya madrasa pekee. Ni nani sasa? Huyu sio mwingine ni Juma Kasim Mohamed Kiroboto, ambapo sasa naanza kwa kukujuza kuwa wasanii wa mziki wa Tanzania wameshirikishwa kwenye anga za kimataifa kutokana na ubora wa vipande ambavyo wanavitayarisha. Kwa miaka mingi nyimbo zao maarufu zimevutia mamilioni ya mashabiki kote ulimwenguni, akiwemo Juma Nature kuwa ni mmoja kati ya wasanii wa Tanzania wenye umaarufu usiopingika. Juma Kasim Mohamed maarufu kama Juma Nature Kiroboto, ambaye anajulikana ndani na nje ya mipaka kwa kazi ambazo anazifanya akiwa kama rapa mahiri, mwimbaji, mtunzi wa nyimbo, msanii wa kurekodi na mtayarishaji kutoka nchini Tanzania. Bila kusahau kuwa huyu ni mwanzilishi na mwanachama wa Wanaume TMK, kundi ambalo sio rasmi sana la rappers mahiri kutoka jijini Dar es Salaam. Jina kamili anafahamika kama Juma Kasim Mohamed Kiroboto, jina la jukwaa anafahamika kama Juma Nature. Amezaliwa mnamo Januari 1, 1980 Dar es Salaam nchini Tanzania. Hivi sasa mwaka 2023 ana jumla ya miaka 43. Ni Mkristo ambaye ameoa na ana elimu tu ya madrasa akiwa na watoto wawili wa kike. Ushanifahamu? Sasa kama jinsi ambavyo nimekujuza kuhusiana na taaluma, huyo hapa ni rapa, mwimbaji, mwandishi, lakini pia ni producer ambaye anafanya uandaaji wa ngoma kadha wa kadha. Sasa natamani nianze kukujuza kuwa mwimbaji huyu hapa hajatoa habari yoyote kuhusu majina ya mzazi wake, lakini baba yake alikuwa anafanya kazi kama mfanyakazi wa serikali, wakati mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani. Mwimbaji huyu alikuwa na wakati mgumu katika kukua kutokana tu na hali hiyo hapo ambayo ilikuwa inampa gumzo na kufanya kichwa chake kupata moto wakati mwingi. Aliamua kwenda kujishughulisha na shughuli mbalimbali kama vile kuuza keki na chapati katika mitaa ya Temeke ili aweze kujikimu kimaisha. Kwa bahati mbaya sasa, baba yake ambaye alikuwa mlezi pekee aliweza kupoteza kazi. Kwa hiyo Juma Nature alilazimika kuponda changalawe ili kusaidia mahitaji na jinsi ambavyo angeweza kulisha familia yake, kwa sababu mama yake hakuwa na shughuli nyingine zaidi tu ya kuwa ni mama wa nyumbani. Kuhusu kazi ni vipi, ni gani kuhusiana na Juma Nature, basi nitakujuza kuwa mwimbaji huyu alianza safari yake ya muziki akiwa na umri wa miaka 10, ambapo alikuwa ndiye anakuwa. Baba yake alimpeleka katika shule ya Kiislamu ama madrasa, ambako ndiko alianza kuonesha kipaji chake pekee katika kuimba kasida, lakini pia kucheza dufu. Ndani ya mwaka mmoja kujifunza, uwezo wake wa kuimba na kucheza tarika ulikuwa umemfanya kuwa maarufu na kufahamika zaidi katika eneo lake. Shule yake halisi ambayo alishiriki katika kujifunza masuala hayo hapo, basi iliweza kumpa nafasi ya yeye kufanya show ama performance kwenye sherehe mbalimbali za Kiislamu kutokana na kipaji chake ambacho kilikuwa kikubwa na kina ukubwa mkubwa zaidi. Sasa nikujuze kuwa aliwahi kuwa mwanachama mkuu wa TMK Wanaume Family, ambapo alikaa kwa miaka kadhaa. Hatimaye kikundi hicho hapo kilikuja kugawanyika mnamo Novemba 2006. Sasa nikujuze kuwa katika kundi hilo hapo alitumbuiza katika miradi kadha ya kando na wachuja nafaka, Gangsters na Matatizo GWM, ambao walikuwa wakifahamika kama Wangoto Family Gangwe Mob, TMK Wanaume Halisi pia, ambapo alikuwa akitumbuiza nao au akifanya nao shughuli kadha wa kadha za kisanaa katika maisha yake yote ya mziki. Mwimbaji huyu pia ametoa nyimbo na album nzuri sana ambazo ni kubwa na zina uzuri mkubwa zaidi kwa kuwa tu zimefanya collaboration na wasanii kadha wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ushanifahamu ni nani ambaye tunamzungumzia? Basi leo tunamzungumzia Juma Nature Kiroboto. Sasa huyo hapa amekuwa na ukubwa katika sanaa kutokana na album kadha wa kadha ambazo ameweza kuziachia tangu ameanza mziki wake, ambapo albamu ya kwanza kabisa imetoka mnamo mwaka 2001 ikipewa jina la Nini Chanzo. 2002 akatujia na albamu ambayo ilikuwa inaitwa Ugali. 2004 akaja na Swahili Rap from Tanzania, huku 2006 History ikifuatia, 2009 Tugawane Umaskini, lakini 2020 akija na album mbili, ya kwanza ikiitwa Sanecha ambayo ilikuwa sio album, nazungumzia EP, Extended Playlist. Lakini 2020 hiyo hiyo kama nilivyokujuza akamaliza na album ambayo ilikuwa ikifahamika kama Ubinadamu Kazi. Ushanipata? Basi huo ndio ukubwa mkubwa zaidi kuhusiana na album za msanii Juma Nature, lakini amefanya vyema pia na ngoma ambazo nyinginezo tu za kawaida ama singles ambazo alikuwa akiziachia ambazo ni nyingi, nikizitaja siwezi kuzimaliza, lakini nikutajie kwa uchache ngoma kubwa ambazo zilimfanya kuwa maarufu na zilienda zaidi na kumpa kitu ambacho kilimuongezea katika karia yake ya sanaa. Basi nitakujuza kuwa ni ngoma kama vile Staki Dem, Inaniuma Sana, Hakuna Kulala, Koma, Kisa Dem, Unayumba, Idi, Mzee wa Busara, Utajiju, Jinsi, Kijana, Hali Ngumu, Umoja wa Tanzania, Mgambo, Dogo, Hili Game na Africa Number 1. Nimekujuza ngoma kadhaa tu kwa sababu ngoma ni nyingi na nikizitaja siwezi kuzimaliza, hivyo ngoja nikufahamishe kuhusiana na hizo hapo tu ngoma na albums ambazo ameshawahi kuzifanya zikawa kubwa na ukubwa wake ukawa ni mkubwa zaidi hadi kupelekea yeye kuweza kupata awards mbalimbali ama tuzo ambazo nyingine aligombea huku nyingine akipewa kama pongezi kwa jinsi ambavyo alikuwa na ukubwa mkubwa katika sanaa yake. Sasa nikufahamishe kuwa msanii huyu hapa wa Tanzania amepokea tuzo na nomination chache kutokana tu na kipaji chake kama inavyoonekana kwenye nyimbo na album alizotoa kwa miaka mingi. Basi baadhi ya tuzo na teuzi ambazo ameweza kuzipata ni pamoja na hizi hapa. Mnamo mwaka 2005 alichukua Tanzania Music Awards for the Best Hip Hop Album kupitia tu kazi yake ambayo ilikuwa ikifahamika kama Ubinadamu Kazi. 2007 akiondoka na MTV Europe Music Awards for the Best African Act. Lakini 2007 hiyo hiyo akiondoka pia na Channel O Music Video Awards for being the Best African Act ambayo ilimpa ushindi mkubwa zaidi. Sasa vipi kuhusiana na mke, familia ama watoto kuhusiana na huyu jamaa ambaye anafahamika kama Juma Nature? Basi nitakufahamisha kuwa mwimbaji ameoa, lakini hajatoa habari yoyote kuhusiana na mwenzi wake, maelezo ya uhusiano wao kama vile wapi, lini na jinsi walikutana ambapo walianza kuchumbiana ama kufunga pingu za maisha hazijulikani kwa umma. Lakini wawili hao wamebarikiwa mabinti wawili warembo ambao majina yao hayajafahamika kwa umma, japokuwa mwimbaji huyu pia ni baba wa kambo wa mvulana mmoja kutoka kwa uhusiano wa awali wa mkewe. Ushanifahamu. Sasa vipi kama kazi hizo hapo za kisanaa zimempelekea kupata tuzo hizo, lakini pia heshima ikawa kubwa, ngoma zikaenda, akawa na ukubwa mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Je, vipi kuhusiana na utajiri ama thamani aliyokuwepo nayo kuhusiana na nyumba, magari na vitu kama hizo hapo? Nitakujuza kuwa mwimbaji huyu amewekeza sana katika mali isiyohamishika. Pia ana nyumba kadha wa kadha za ekari nyingi sana za ardhi kwa jina lake. Hata hivyo hajatoa taarifa zozote kuhusiana na nyumba zake kama vile mahali zilipo, thamani na sifa zake. Je, sasa kupitia hilo hapo ana thamani gani ambayo anaimiliki? Basi mwimbaji huyu anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 1.5 kufikia mwaka 2021 ndipo alikuwa na utajiri wa kiasi hicho hapo, ambapo ametengeneza kiasi kikubwa cha pesa kutokana tu na bidii, nidhamu na kujitolea kwa miaka mingi katika kazi yake ya muziki. Ushanifahamu. Sasa Juma Nature ni mmoja kati ya wasanii wanaofahamika na wabunifu katika muziki wa hip hop wa Bongo Flava Swahili, kwani yeye ni mtunzi mzuri na msanii wa rap mwenye kipawa cha pekee. Sauti yake ya moyo na ya kugusa ni baadhi ya mambo ambayo yanamfanya aonekane mkubwa, mzuri na rapa ambaye ana uwezo mkubwa sana katika tasnia ya muziki. Nikufahamishe kuwa mwaka huu 2023 amekuwa na skendo nyingi nyingi sana, ikionekana kuzigomea baadhi ya show ama performance ambazo alikuwa yupo kwenye listi ya wasanii ambao watapanda stejini, lakini pia ameendelea kufanya kazi za sanaa mbalimbali kama vile akifanya ngoma na AY Master na nyinginezo nyingi sana. Ushanipata. Mimi sina la ziada kwa leo, natumai kwamba umemfahamu vyema kabisa Juma Nature, hivyo unaweza kuwa na hizo taarifa ukamjuza na mwingine pia pengine ambaye alikuwa afahamu kuhusiana na historia ya Juma Nature Kiroboto. Mimi naitwa Sifa Lee, ndio msimulizi na ambaye ulikuwa pamoja nami kwenye Red Carpet ya Alama Online TV siku ya leo. Tukutane tena siku ya kesho, lakini salia nasi kwenye mitandao yote ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na X ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.